Wakati huu najua wengi mmepumzika, lakini ndio muda huu wa kupata kanafasi ka kusema pamoja. Kumbuka tunazingatia mkata swichi mpaka atoke Kimara akafike mawasiliano, muda unakuwa ushaenda. Sasa leo tutakuwa nadhani Instagram, tutakuwa TikTok na tutakuwa na wako watu wamechukua watu kutoka, yes, tunakwenda vizuri kabisa, na wamechukua kutoka kule YouTube. Kwa hiyo account zangu itakuwa leo hii kwa maana ya Facebook pamoja na TikTok. Wale wa TikTok nitaomba wanipatie experience kwamba TikTok inakwendaje, kama ina stream. Hichi tunajaribu kujifunza kama TikTok ina stream, mtaniambia. Leo nataka kujifunza nione. Niambiwa zote ziko live. Okay. Dakika moja nione kama iko sawa. Go live now. Hapana. Browser. Restream. Samahani, jaribu kuweka teknolojia sawa sawa ili tujue. Inaniambia TikTok iko live. Ninyi ndio mtanisaidia kujua kama haiko live, basi inakuwa ni bahati mbaya na tutafanya tena ipo wakati mwingine. It's sad kama TikTok inaonekana haiko live, lakini kwa settings zangu hapa inaonekana iko live. Yes, inaonyesha zina stream. Okay. Sawa. So leo nitaka tuzungumze vitatu vinne. Cha kwanza ni kuhusu habari ilifanyika jana. Sitasema maneno mengi kwa kweli, lakini niliona watu wengi wameuliza bwana, vipi na kwa aje na nini. Sijakuwa kwa maana hiyo mchambuzi, lakini nataka tu kuweka maelezo kwa faida ya wana CCM, lakini pia na umma wa Tanzania. Jana kulifanyika kitu kikubwa sana pale Mlimani City. Kulikuwa kuna harambee kubwa ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo harambee kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na watu wengi walikuwepo. Ngoja naweka hapo utaratibu. Watu wengi walikuwepo, watu wengi walikuwepo. Zimechangwa pale bilioni 86. Sasa kitu kimoja ningependa watu wafahamu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni tofauti sana na vyama vingine. Chama cha Mapinduzi mwelekeo wake ni vyama vya kimashariki. Vyama vya kimashariki, vyama vya kimashariki, vyama kama Chama cha Kikomunisti cha watu wa Uchina, kama chama cha kikomunisti cha watu wa Cuba, chama cha komunisti cha Vietnam, Kidogo pale Ujerumani kwa kuna kile chama kinaitwa Social Democratic Party, SPD. Kwa hawa wana namna yao fulani ya kuendesha mambo yao. Huwa wanajitahidi kwa desturi na kwa historia kuepuka uholela wa kuendesha vyama. Chama ni taasisi imara kabisa inayosimamia serikali, na mara zote chama kinatakiwa kiwe mstari wa mbele kutoa maelekezo kwa serikali kuhusu maslahi mapana na makubwa ya umma wa nchi husika. Kwa hapa Tanzania itakuwa maslahi mapana makubwa ya taifa letu la Tanzania na wananchi wake na watu wake. Kwa hiyo kwa mfano huwa wanatengeneza mazingira muhimu sana ambayo yanahakikisha ya kwamba chama kinakuwa kinajitegemea na kinakuwa very independent, very independent, ili hapo baadaye chama kisije kikakosa uhuru wa kuisimamia serikali kwa sababu tu uhuru wake umeingiliwa kwa kuruhusu uholela kwenye maeneo fulani fulani. Naposema uholela, unaanzia kwa mfano masuala ya wapi chama kinapata fedha. Wapi chama kinapata fedha? Kwa sababu chama kinakopata fedha kinatakiwa kiwe chanzo ambacho kitabakisha uhuru wa chama kuisimamia serikali. Unajua kuna wakati serikali inaweza ikalegalega kwenye kukusanya kodi, lakini chama kikazungumza kwa kauli na kusema ole wenu msipokusanya kodi. Unielewa? Sasa huu ni uhuru kwa sababu chama kina pesa yake, kina mali zake, Na ndio maana kwa muda mrefu hata kwenye Chama cha Mapinduzi tathmini iliyofanyika mwaka 2011 iliona chama chetu thamani ya mali zake zilikuwa bilioni 57. Thamani ya mali za Chama cha Mapinduzi mwaka 2011 ilikuwa bilioni 57. Mwaka 2018 tulifanya zoezi kubwa sana la uhakiki wa mali za chama, na napenda kuambieni thamani halisi mpaka sasa, hizi ni takwimu nitasema za kipindi kile ambazo chama kilipitia kila aina mojawapo ya asset zake, huenda walikuwa wanafika trilioni 1. Trilioni 1 ndio thamani halisi ya mali za Chama cha Mapinduzi. Kwa katika thamani za chama trilioni 1, mali hizi ni asset, zinazalisha fedha na fedha hizi ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa muda mrefu utagundua hizi pesa walikuwa wanapiga watu wachache, umenielewa? Watu wanapiga hizi hela na ndio maana mwaka 2011 mwenyekiti ndugu Jakaya Kikwete, katibu mkuu Wilson Mkama.